Mwaka fulani Simba walifungwa, walikuwa wanashinda. Sa Yanga wamefungwa. Waandishi wa habari hawa hapa, hawa wana maneno hawa, wakaandika kichwa, ninyi mnakwama wapi? Wakawambia ninyi mnakwama, mabinti mnakwama wapi? Unajua mabinti, eneo kubwa wanalochagua, wanalokwama ni mtazamo wa macho ya damu na nyama. Asilimia kubwa ya mabinti wanaangalia maisha ya leo, wanaangalia sura ya kijana wa leo, hapigi picha akamtazama kijana wa kesho kutwa. Mama mmoja kule nyumbani kwetu, mimi ni Mpare aliyeokoka. Yule mama alikuwa mzuri, alafu akachelewa kuolewa. Sababu iliyomsababisha achelewe kuolewa ni kuchagua. Hakuwa amesoma yeye, anasema mimi nataka kuolewa na mwalimu. Na mwalimu alikuwa nadra kipindi kile. Yeye anasema mimi nataka walimu wakaoa wote. Kila mwalimu anayetoka chuo ameshaandaliwa, ameshakabwa. Kila mahali akifika anakuwa kama zile kanga zilizoandikwa hodi hodi na zikome mwaka huu naolewa. Kila mwalimu akija ameshavaa kanga. Wakaolewa wa kwanza, wa pili, akabaki kijana mmoja kijijini. Mama akafikia hatua miaka inasogea, akasema sasa hata fulani akija naingia kwenye ndoa. Mara nyingi masikini wa leo sio masikini wa kesho, ataendelea kuwa tajiri. Leo kama utamtazama kijana kwa macho ya damu na nyama ya leo kwamba huyu hafai kwa sababu nataka mwenye levo yako, utachelewa. Mimi nitaendelea kuitwa hapa, tutazifunga ndoa, nakuta wewe bado, wewe bado, unakwama wapi? Sasa nakupa dawa cha kufanya. Nilikuwa na somo leo la kuweka moyo wako wazi mbele za Mungu. Mwambie Mungu wakati umefika, starehe zinafika hizi. Vijana wanaangalia, miaka inasogea, mwisho anafika sema huyu umri umeshasogea. Sasa ili ukabe namba sawa sawa, fungua moyo kwa Mungu. Mungu ndiye aingilie kati kukutafutia mume, sio wewe utafute. Ukitafuta utaangalia wewe ni mnene, unasema sitaki mwembamba kama Mweta. Tayari Mweta anadakwa na mwingine ambaye anataka namba yoyote mradi aingie kwenye namba. Kwa hiyo ili uweke moyo wako wazi, mwambie Yesu, niko tayari kuolewa, naomba uingilie kati unisaidie. Biblia inasema hakuna mtu ambaye mwanawe anaomba mkate akampa jiwe. Hawezi kukupa jiwe, atakupa kile cha kwako, lakini uwe na tabia nzuri. Haiwezekani unakaa nyumbani binti haujishughulishi chochote alafu tukutafutie mume. Niliwaambia vijana pale kanisani, akija kijana hapa akitafuta mume, anaambia mchungaji, nataka mke huyu, naambia hapa utaingia chaka. Siwezi kumuuzia mtu mzigo. Kuna jamaa mmoja alioa kule Kisarawe, miezi miwili anamrudisha yule mwanamke, anamwambia baba mkwe, nimerudisha mzigo, mmemshinda. Alikuwa Mmakonde, anasema mzigo. Hatuwezi kutoa watu mizigo. Tunataka utafutiwe mtu ambaye hata tukikufungishia ndoa tunajua hatutafuti mzigo, tunampa mtu msaidizi atakayefaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnakwama wapi? Vijana mpo? Vijana siku hizi wanasema vijana wanataka kulelewa, hawataki kulea. Kwa hiyo anakwepa majukumu, miaka inasogea, hataki kuolewa, kuoa, anahesabu nini? Majukumu. Miaka inasogea. Jana namshukuru Mungu tulienda kutoa mahari, kijana wangu anaoa wa kuzaa kabisa, anaoa tarehe 28 mwezi wa 7. Mshangilie Bwana Yesu. Tumefika tulipoenda siku ile kutoa barua ya posa, mahari tunaambiwa milioni 7. Nikasema hawa wanataka tuwarudishie na za chuo kikuu hao. Tunarudi kwenye kikao cha familia, unataka kuoa, umejipanga vipi? Kijana unataka kuoa, umejipanga vipi ili Mungu aingilie kati? Wewe unataka kuoa hata kitanda huna, unalalia cha shangazi, alafu unasema Bwana akukumbuke. Jikumbuke kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo hayana mbele kwa mbele, kwa Bwana atajua mbele kwa mbele, lazima na wewe ujue kwamba unatakiwa kuingia kwenye jukumu.
Lazima ujipange. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana, yule binti anayekuja kwako anataka kuja, anakuja tu na begi. Anataka ale, anywe. Mmoja alimwambia ukitaka kukwepa majukumu, mpeleke kwa kinyozi akatwe nywele. Vinginevyo utaingia gharama ya saluni. Ili upunguze majukumu, mpeleke apigwe upara. Sasa utaoa mtu ambaye anataka nywele, anahitaji gharama.